Tuliomba kwa ajili ya kuwaandaa viongozi wa chama kwamba tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Sasa sisi viongozi kazi yetu kuonyesha njia, kuonyesha njia kwa wale ambao unaowaongoza, lakini pia kusikiliza mawazo ya wale unaowaongoza. Kiongozi yote mzuri amekuwa akitueleza mwenyekiti kwamba huwa anasikiliza mawazo ya wale anaowaongoza. Kwa hiyo kikao hiki ni kuja kupeana mawazo ya nini tunapokwenda sasa, twendeni tujiandae. Na maandalizi yoyote yale huwa yanaanza asubuhi. Maandalizi yoyote asubuhi ndio tunajiandaa na tunakwenda. Hata sisi miili yetu pia huwa tunaiandaa asubuhi. Na kila siku mnajua cha asubuhi kinanoga, si ndio? Kina nini? Tunaandaa miili yetu ili tuende tukafanye kazi. Kwa hiyo maandalizi yote ni asubuhi. Sema tunafanya maandalizi kwa ajili ya mwakani, twendeni tuka ya kuunda. Na sasa serikali yenu inafanya kazi. Haya yaliotoa ushuhuda waheshimiwa madiwani, kazi inayofanyika na duka mliotupa tunaliuza, na haya yote waliyosema katika kipindi hiki cha miaka miwili na nusu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wilaya yetu ya Namtumbo imepata zaidi ya bilioni 30 na milioni 801. Haijawahi kutokea maeneo yote. Kwa hiyo haya yote waliosema madiwani ni eneo ya fedha kidogo katika eneo hilo. Kwa hiyo katika elimu peke yake tu tulipata bilioni 7 na milioni 332,650. Waliosema katika eneo letu hili la kata ya Namtumbo, Ruinga, Mchomoro, Mgombasi, Likuyu, Luchili na Luego. Tumeongeza na Luchili na Luego. Elimu peke yake tumepata bilioni 7 milioni 332. Nani kama Mama Samia oye! Kwa tunaomba sana tumwandalie sasa serikali za mitaa. Tuandae vitongoji, tuandae vijiji. Ndio sisi tunaenda kufanya kazi hiyo, viongozi wa chama. Kwa hiyo hili ndio dhumuni la kwanza la mkutano huu, ili kuhakikisha mnaendaje kufanya. Ndio pale Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza kuhakikisha wanapoenda kufanya kazi hii wasiwe na tabu. Tulijadiliana, mwenyekiti ukatoa ushauri, na ushauri ule nimetekeleza, na nilikukabidhi juzi vifaa vya kwenda kufanyia kazi viongozi wa chama ya matawi, kata na wilaya, ili mkafanye kazi yenu kwa urahisi. Mwenyekiti au katibu wa tawi kwenda kufuatilia mashina, lakini la pili, katibu wa tawi kupeleka taarifa, kwanza kuandika taarifa kwa urahisi, asibabaike na stationery, na akishamaliza taarifa ikimbize mara moja katani kwa usafiri wake bila kupata tabu. Lakini katibu wa kata na uongozi wa kata na wao wasipate tabu kwenda kufuatilia kwenye matawi, lakini pia wakiitwa wilayani waweze kufika kufanya kazi yao bila wasiwasi. CCM oye! Maana katibu wa chama wa wilaya huwa anatoa maelekezo kwamba njooni mtulete taarifa. Basi saa nyingine mnakuwa na taharuki ya jinsi ya kusafiri kufika wilayani, si ndio? Watu wa Mgombasi, si ndio? Mchomoro ndio? Watu wa Likuyu, si ndio? Na hata nikitaka kumtaja mtu mmoja mmoja ninayo kwenye rekodi yao humu. Au mtu fulani alisema 1 2 3 na sikulipuuza. Na unaenda unaweza kwenda kijiji kingine ukalikuta hilo hilo. Kwa hiyo huwa hatupuuzi. Tunashirikiana na serikali, Mheshimiwa DC na halmashauri, kwa mkurugenzi na madiwani hawa. Hawa madiwani ndio wanaoifanya kazi kubwa sana ya yale ambayo mnayoyasema. Hawa ndio wananifuatilia mie wakati wote, wanasema kwenye halmashauri na kunizogoa mie wakati wote. Yule wa Mgombasi yule, Ndio kabisa mzee wa vurugu yule. Kila dakika hapa kishaniandikia na karatasi kingine anachokitaka. Kaeleza swala bomba la maji, mabomba ya maji ndio maana nilimleta naibu waziri, ulinisumbua kweli kwamba mabomba ya maji hayaji. Leo nikamleta waziri asikie mwenye aone. Na ulizungumza pale vizuri sana Mheshimiwa Diwani. Kazi ile inafanyika. Kazi ile inafanyika. Kuhusu ile zahanati yako zile milioni 4 mlizoomba nimeshazigawa kwenye mfuko wa jimbo. Na wale wote nilikopita kwenye ziara na nikaahidi kwamba tutatoa fedha hizi za kwenye mfuko wa jimbo, wote nimewagaia. Tusubiri tu kwenye vijiji. Kama walivyoshuhudia, walivyotoa ushuhuda madiwani, fedha tulizozitoa kwenye miradi ya nyuma mwaka jana na mwaka juzi na mwaka huu pia tumetoa fedha hizo. Kwa hiyo ondoeni shaka wana sisi mwenzangu, mwende na kifua mbele tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tunataka nyinyi ndio muwe wasemaji. Kuu ya wilaya ndio huwa tunatoa utekelezaji wa ilani ambayo inasomwa na Mheshimiwa DC, na wanaotoa wanaoambiwa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya sio wote, nyinyi hapa wengine sio wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Kwa hiyo kikao hiki ndio maana tulisema kije tuseme haya yanayofanyika katika maeneo mbalimbali, tuwe na uelewa wa pamoja ili tuweze kwenda kuelezea. Lakini yale yote tuliyosikia kwenye kero zile tunaendelea kuyafanyia kazi, hatuyapuuzii. Ya maji, ya barabara, ya shule, ya ujenzi wa zahanati, lakini pia mambo mengine ya kilimo, ya pembejeo. Mlisema sana mashida mwaka jana, ambayo mwaka huu nayo tumeendelea tumeitatua, na sasa hivi mbolea ziko, mawakala wako kwenye makata yetu, na wako wengine yoyote mwenye uwezo kama wapo, duka liko wazi la kuongeza mawakala. Yale maeneo ambayo hayana wakala na kuna watu wenye uwezo wapo, wafuate taratibu wa kusambaza pembejeo. Tunawatakia kila la heri. Lakini kabla sijamalizia, naomba niseme katika aina ya miradi tuliyoifanya, kama nilivyosema katika elimu, katika kipindi cha kata hizi nilizotaja ni bilioni 7 na milioni 336. Na katika maeneo haya, moja ni ujenzi wa madarasa mawili Kilimasela milioni 40, ujenzi wa madarasa mawili Mlambichuma milioni 40. Ujenzi huku kote umekamilika 100%. Pwende milioni 60, ujenzi ulikamilika kwa 100%. Lakini ujenzi wa madarasa matatu na Mbecha milioni 60, ujenzi ulikamilika na 100%. Lakini ujenzi wa madarasa mawili na Suli sekondari milioni 40, kazi imekamilika. Ukamilishaji wa madarasa vyumba 10 katika shule ya msingi za Mtungwe, Suluti, Kiburungutu, Kidugalo, Ligera huko, Mageuzi, Mkapa, Mliwasi, Mtwara Pachani na Mawa milioni 120 mmewezeka. Tulitoa milioni 15 na tutaendelea kuwapa ili mkamilishe madarasa hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, ondoa shaka yako hiyo. Lakini pia ujenzi wa matundu ya vyoo Selous sekondari, shule ya msingi Selous milioni 13, ujenzi wa matundu ya vyoo, ujenzi wa na matundu pia Mliwasi, madiwani wamesema, mimi narudia tu haya, milioni 13, ujenzi wa matundu ya vyoo 12 shule ya msingi Mtonya, na ujenzi ulikamilika milioni 13, milioni 13 na 200. Ukamilishaji wa chumba kimoja cha madarasa shule ya msingi Muungano milioni 12 na laki 5. Ukamilishaji pia chumba kimoja cha madarasa shule ya msingi Nangero milioni 12 na laki 5. Ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa shule ya sekondari Ruinga milioni 160. Lakini ujenzi wa vyumba viwili Luchili, hii upande wa kata ile ya Luchili milioni 40. Ujenzi wa vyumba vitano madarasa Selous sekondari ambao Mheshimiwa Ngunda alishasema milioni 100. Ujenzi wa vyumba viwili madarasa Korido sekondari milioni 40. Ujenzi wa vyumba vya madarasa viwili madarasa ya Mgombasi sekondari milioni 40. Ujenzi wa shule ya sekondari ya Dr. Samia Suluhu Hassan bilioni 4 milioni 100.
Zilikuja bilioni 3 na sasa hivi zinakuja bilioni 1 na milioni 100 kule kata ya Ruinga. Tunaendelea kukamilisha kazi ile ya sekondari ile, lakini watoto wetu wameshafika katika shule yetu ya sekondari, wameanza kusoma. Tunaomba vijana wetu tuwasimamie, tupate vijana wasichana wengi watakaosoma pale katika shule yetu ile ya wasichana. Sisi ndio wa kuwaenda kwa wazazi na kuhimiza vijana wetu. Serikali ya Dr. Samia, Mama Samia anasimamia sana eneo hili la elimu na afya na maji ili kutoa elimu kwa watoto wetu, na anafanya hizi shule za sekondari kusaidia watoto wa kike kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo wanazipata katika shule hizi zetu za siku. Kwa hiyo ametujengea shule itakayochukua watoto 1200 pale, ambao kila kitu kiko pale. Kwa sisi tuendelee kuwahimiza wananchi wetu waweze kusimamia watoto wao. Lakini ujenzi wa shule mpya milioni 331 na laki 6. Ujenzi wa shule ya msingi pia na Misuruti naye vile vile milioni 331 kamilifu. Lakini ujenzi wa madarasa ya awali shule ya msingi Likuyu milioni 66, shule ya msingi Mchomoro milioni 53, hosteli ya wanafunzi wenye mahitaji maalum hapa Namtumbo milioni 100. Lakini pia kuboresha miundombinu ya elimu, amesema diwani wa Ruinga, katika shule yetu kule ya sekondari ya Namtumbo ile pale ya Pamoja High School iliyokuwepo kule Migeregere milioni 777 na milioni 500. Lakini ukamilishaji wa bomba madarasa mawili milioni 12 na laki 5. Ukamilishaji pia, haya yote narudia yale ambayo wamesema wenzangu. Kwa hiyo yako mengi. Sasa serikali hii inaongozwa na mwenyekiti wetu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nia yake kubwa ni kutufikishia sisi huduma kuu, na sisi na rais wetu anaamini ukitaka kumfikia mwananchi wa kawaida mpe elimu watoto wake. Ukitaka kumfikia mwananchi wa kawaida wape elimu, afya, huduma ya afya bora kwa watu wake. Kwa hiyo pia wafungulie njia kwenye barabara hizi zote walizosema wenzangu, asilimia kubwa natoa kwenye mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo uko aina mbili. Kuna mfuko wa jimbo kuchochea maendeleo na tuna mfuko wa jimbo kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo hizi barabara zote mnapokuja kwenye mikutano yenu, mnaponiambia, ndio tunaenda kuzigawa hizi barabara. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, alinisukuma sana kuhusu barabara Msengele nyuma, kutokea Mandepwende, kutoka Mfuate kutokea Mandepwende, jina hili gumu sana kwa babu yake kule. Na tukaitengea fedha, tumeifungua leo, na ile ya kwenda Masuguru. Yote aliyosema Mheshimiwa diwani, aliyosema kizunguko, mzunguko ule wa kule Miembeni, aliyosema diwani wa binadamu na wanyama, na kutoka pale Mfuate kwenda Miembeni na mzunguko ule. Kwa hiyo tunaendelea nazo hizi barabara za TARURA ili kuhakikisha tunafungua fursa ya sisi kusafirisha mazao yetu, lakini ardhi yetu isikae bila kulimwa. Watu wafike wanunue mashamba au wakodishe mashamba, wazalishe chakula tuweze kuuza, watu wanao mahitaji waweze kupata kununua. CCM oye! Kwa hiyo nia kubwa ni kuwafungulia miundombinu, mfanye kazi yenu vizuri. Huu mkutano ni wa kwako. Sisi tumeongea tu, ni kama vile katikiska au ustazi, katikiska kanisani au ustazi wasogeza chetezo tu, lakini utia ubani ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba kusema ukweli kwa leo, mimi hapa ustazi niishie hapa ili mwachie nafasi katikista hapa Mheshimiwa DC na yeye azungumze, alafu akuachie ututilie ubani na miti. Lakini wanachukua kidogo, wanaondoka, kufukuza, wanakimbia, wanakula.
Siku ya pili wanarudi tena, wanapata chakula. Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kupata ile riziki kidogo kidogo. Kwa hiyo yule bwana baadaye, kwa bahati mbaya, wote binadamu sisi, alifariki. Alipofariki, wale nyani walisikia wakafurahia sana. Mwaka ukaisha. Mwaka uliofuata kukawa hakuna shamba, kwa sababu hakuna yule mzee mlimaji. Wao walikosa chakula. CCM oye! Mmenielewa na CCM? Alipokuwepo alikuwa wanalima, anafukuza kwa manati, lakini walikuwa wanapata chakula. Alipoondoka kafariki, hakuna mkulima pale, chakula akawa wanakufa njaa. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa kunisikiliza.